Nishukuru sana uratibu na uwezeshwaji wa Benki ya Dunia kuweza kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba masuala haya ya sayansi, teknolojia na ubunifu yanaimarishwa. Naamini kaka yangu Mr. Kaboko atafikisha salamu zetu kwa wadau wenzetu juu ya hili. Wageni waalikwa, napenda nitoe wito kwa vyuo vikuu, taasisi za utafiti na wadau wote kushirikiana katika kuhakikisha kuwa miongozo hii inatumika vizuri na kuleta mapinduzi yaliyokusudiwa. Sambamba na hilo, nitumie fursa hii kusisitiza sana umuhimu wa kuimarisha uratibu kati ya vyuo, taasisi za utafiti na sekta ya viwanda. Haya ndio yale mahusiano ambayo niliyaongelea awali. Lazima tuwe na mashirikiano ya karibu. Watafiti wafanye utafiti ambao utajibu matatizo au changamoto ambazo viwanda wanazo au jamii wanazo, na viwanda au sekta binafsi au industry ije kwenye taasisi za utafiti itushirikishe matatizo waliokuwa nayo ili tuweze kufanya utafiti kutatua matatizo hayo na kuimarisha ufanisi katika viwanda vyao. Kwa hiyo ni namna ambavyo tutajenga huo ushirikiano wa pamoja ili tusifanye utafiti ambao unaishia hewani bila kuwa na matumizi, bali kufanya utafiti ambao utajibu exactly challenge ambayo viwanda au jamii unaipata. Ushirikiano huu utawezesha tafiti zinazofanywa kuleta matokeo yanayokusudiwa katika viwanda na hivyo kuchochea maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Ndugu wageni waalikwa, ninapoenda kuhitimisha hotuba yangu, ninapenda kuwaomba COSTECH especially na wadau wengine walioko hapa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha kwamba wadau wote katika ekolojia ya sayansi, teknolojia na ubunifu wanapata uelewa wa kutosha juu ya maudhui, dhamira na matumizi ya miongozo hii. Mara nyingi tunaweza kuwa tumeandaa documents zinabaki kukaa kwenye mashelf, lakini kwa kweli tunatamani wadau wote waweze kupata uelewa wa kutosha juu ya maudhui yaliyopo katika miongozo hii. Tusiishie kuiandaa na tukasema tumetick kwa sababu ilikuwa ni takwa la mradi, sasa tumekamilisha. Hapana, tunataka sasa tumeshakuwa na miongozo hii, basi wadau wote wanaohusika wapate uelewa wa miongozo hii na hata waweze kuitumia. Mbili, tuhakikishe kuwa, na nafurahi kwamba leo tuna waandishi wa habari wengi. Tayari leo imeshaanza kuwa ni siku pekee ya kufanya usambazaji wa taarifa juu ya miongozo hii. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari waendelee kuwa wadau wetu kama kiungo muhimu katika masuala ya sayansi na teknolojia nchini, kusambaza habari hii ya miongozo hii, lakini na wao wenyewe.